Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Aaliyah. Sasa ni kwamba Juma Lokole ni ameshakorofishana na Zuchu. Kwa hivyo karata yake sasa hivi au rafiki wake sasa hivi ushikaji wake upo kwa Aaliyah kama mwanamke ambaye ana date na Diamond, kwa sababu kwa mujibu wa Mange Kimambi Diamond ana date na wanawake hawa wote wawili, Zuchu pamoja na Aaliyah. Juma Lokole hapatani na Zuchu ila anapatana na Aaliyah. Juma Lokole tokea sijui miezi mingapi zimepita hajawahi kabisa kumposti Zuchu kwenye akaunti yake. Hata Zuchu afanye tukio gani hawezi kumposti. Kwa hivyo Juma Lokole kashamfuta Zuchu kwenye maisha yake na amembakisha Aaliyah. Kwa hivyo anampostigi Aaliyah kwenye peji yake, lakini pia Aaliyah ameposti hapa picha. Juma Lokole amejitokeza na kutia comment, ambapo watu wengi wanamuona kama Juma Lokole, yani wale mashabiki sasa wa Zuchu wanamuona kama Juma Lokole ni mnafiki, kwa sababu mwanzo alikuwa ni rafiki na alikuwa anamposti Zuchu na nini lakini sasa hivi wamekorofishana na Zuchu, amerudi asilimia zote kwa Aaliyah. Kwa hivyo wanasema kama ni mnafiki fulani hivi ambaye anarukaruka hana sehemu maalum. Ni kama ambavyo ilitokea kwa Niffer kuchangisha hela za Kariakoo kule. Mwanzo Juma Lokole alikuwa anamsupport na kusema Niffer safi kabisa, lakini baada ya Niffer kutafutwa na polisi, Juma Lokole akasema doa, mimi simo jamani. Sasa hapa bwana Juma Lokole amejitokeza kwa Aaliyah baada ya Aaliyah kuwa ameposti picha katika muonekano fulani hivi mzuri na nini. Juma Lokole bwana amekuja na kusema kwamba bismillahi mashallah, bismillahi mashallah. Na Aaliyah bwana amekuja hapa na kumjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba habibi, akaweka emoji za love. So Aaliyah huyo amemjibu Juma Lokole kwa kumuita habibi. Juma Lokole yakaja akasema anajiita Daudi Makinaki, amekuja kusema anajiita Mwarabu Busada, amekuja na kusema mpambe nuksi tena. Wanamwambia Juma Lokole mpambe nuksi tena. Anajiita Swabi Kidoti, amekuja na kusema mashallah. Anajiita Zaza akaja akasema Aaliyah mimi nakupenda sana. Anajiita Sheri kuja na kusema kwamba Juma Lokole utaingia peponi ukiwa umechoka sana Juma. Wanamuona kama Juma Lokole ni mnafiki alafu anatangatanga hajui wapi pa kwenda. Huyu hapa anajiita Marando akaja akasema ila Juma Lokole bwana utahangaika sana. So anamwambia Juma Lokole kwamba kama ni kuhangaika basi ajiandae kozi atahangaika sana, atateseka mno. Noma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba mashallah you are so cute, kwa sababu kwamba nice, kwa sababu kwamba ila huyu dada jamani ni mzuri, mrembo. Huyu akaja akasema mtoto mzuri sana wewe. Kwa sababu kwamba yani wewe dada bwana hukutakiwa kabisa kuishi Bongo. Haitakiwa kuishi wapi jamani? Pendeni cha kwenu. Alitakiwa kuishi wapi? Alitakiwa kuishi hapa hapa. Hapa hapa Tanzania. Au akaja akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba lips tamu kweli kweli, kwa sababu kwamba I love this girl, kwa sababu kwamba nilijua Elisa mwenyewe. Yakasema pia kwamba aliyemuona Shenseea kwa haraka alaniwe. Huyu akasema pia kwamba very demure. Huyu akasema pia kwamba so beautiful, kwa sababu kwamba nikajua ni Zari the boss lady. Kwa sababu kwamba mimi nakuombea huu wimbo uwe siku ulio itamani sana katika maisha yako. Anasema kwamba Mungu akaifanye siku hii iwe baraka kwako Aaliyah, I love you so much. Kuna wimbo hapa ambao Aaliyah alikuwa akiusikiliza, ni wimbo wa Elisa, ngoma inaitwa Halali. Yakaya pia kwamba plastic plastic what? Plastic surgery au plastic what? Yakasa kwamba Shunu, anasema Shunu mashallah, kwa sababu kwamba you are so beautiful, kwa sababu kwamba huyu ni mrembo alafu katulia.
Sijaona akiwa na mascandals mtandaoni. Si Diamond Platnumz amuoe huyu jamani, anakwama wapi? So huyu hapa anasema Aaliyah ni mrembo alafu katulia, hajawahi kuwa na maskendo mtandaoni. Diamond avute chombo hiyo aweke ndani. Ni kama ambavyo tu ilikuwa kwa Tanasha. Tanasha pia naye alikuwa ametulia, hana skendo, mtoto amenyoka, yuko safi na nini, lakini ndio hivyo, Diamond akamwacha. Huyu akaja akasema mashallah, Mungu kaumba ise, kwa sababu kwamba yeye dada ni mzuri sana, kwa sababu kwamba dawa ya kupiga show muda mrefu njoo DM. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akasema kwamba umependeza sana, kwa sababu kwamba Aaliyah, kwa sababu kwamba wewe ni karembo sana jamani, kwa sababu kwamba chombo ya pusi. Huyu akasema kwamba Diamond amuoe huyu dada jamani. Huyu akaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba Aaliyah yani kama sio binadamu vile, kwa sababu kwamba wow wow wow, mashallah, mtoto mzuri kweli kweli. Huyu akasema kwamba Keisha anasema kwamba Keisha 22 baby, ungemuita ukawa somo wake na huyu Juma, kwamba na huyo Juma, ila Zuchu atawatoa jasho la meno, huyo hatishi anaenea kiganjani. Anasema kwa nini huyo Diamond alimtongoza Zuchu na yeye yuko na kwamba na yeye yuko hivi, mnatabika nini shenzi? Ana maana gani huyo jamani? Anasema Keisha miaka, kwamba Keisha 22 baby, ungemuita ukawa somo wake na huyo Juma, ila Zuchu atawatoa jasho la meno, huyo ataishi, kwamba huyo hatishi anaenea kiganjani. Kwa nini huyo Diamond alimtongozaga Zuchu na yeye yuko hivi, mnatabika nini shenzi? Sijamuelewa kabisa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.